Global TV tuko hapa Mkuki leo inapofanyika send off ya kijana wake na Saidi Fella anaitwa Sabrina. Usiku wa leo nimekutana na mzee wa Ngenga. Ngoja tuzungumze naye mawili matatu. Ngenga Ngengani, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hujapoa ndugu yangu?
Yaani niko vizuri sana alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Bulbul.
Bulbul, kila kitu Mungu. Bulbul, mambo bulbul.
Umetokea kwenye jambo la mtoto wa Saidi Fella Sabrina.
Yes.
Mwaliko ulikuwaje?
Mimi Fella si mmoja tu. Yaani Fella si mmoja tu. Ngenga je, kuna jambo basi naenda. Alafu Fella unajua ni yule mtu wa wengi, baba wa wengi. Kwa hiyo miongoni mwa watoto wake na mimi nimo. Ndio maana yes.
Mzee wa Ngenga, mtoto wa Fella.
Kabisa.
Leo Sabrina anaolewa, kwa maana leo anahagwa send off yake, harusi inakuja. Wewe kama Ngenga na ni familia ya Saidi Fella, labda una lipi la kuzungumza?
Mimi nasema kwamba heshima ya Fella imeongezeka, kwamba mtoto wake amepata mume, anaenda kuolewa. Na pia nimtakie tu kheri mtoto wake, Mungu ambariki ndoa yake ya kheri, mume ya kheri, wapate watoto wa kheri, maisha yaende vizuri, wapate maisha marefu. Dunia ndivyo ilivyo, dunia tunakuwa tunaishi baadaye tena tupo, lakini muda huu tunaokopo hai, basi tutumie wakati wetu vizuri sasa.
Watu wanasema watu mashuhuri ndoa zao huwa zidumu sana. Unadhani kuna ukweli katika hili?
Basi kama ni hivyo, yani mbona wako wengi wanawake zao? Mimi naona matajiri wengi wanawake zao. Akina Bakhresa watu wanawake zao na wanadumu wanazeeka pamoja. Sio kweli. Mtu ambaye ana labda hadumu kwenye ndoa yake, basi kuna misukosuko kwenye ndoa tu, aidha ya mume au mke. Lakini kusema kwamba eti watu mashuhuri hawadumu kwenye ndoa sio kweli. Hajapata mtu wa kumtuliza. Hata kama mtu sio mashuhuri pia anaweza kaachana naye na mtu wake akaachana naye vile vile, kwa sababu tu hajapata yule mtu wa kumtuliza nafsi. Maana ndoa ni utulivu, kupata utulivu, mawadda wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma. Kama hujapata mtu wa kuonea imani na huruma, huwezi kuishi katika mapenzi hayo.
Inasemekana kwamba Esma ni mmoja kati ya star ambaye ameolewa mara nyingi na kuachika, na sasa hivi ameingia tena kwenye ndoa, lakini watu wamekwenda mbali na kusema kwamba ndoa yake ya mwisho kabisa kabla ya hii ya Jembe, ambayo alikuwa ameolewa na Msizwa akupewa talaka, yani kaolewa akiwa na hajapewa talaka. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Sasa hiyo mambo ya familia ndani kwa ndani mimi siyajui. Ukiniuliza swala la kwamba kupewa talaka kuhusu mambo ya Msizwa mimi sielewi, lakini najua kwamba Esma ameolewa sasa hivi ana mume wake, mambo ni bulbul. Kaolewa na ndoa hiyo hapo, tumuombe tu Mungu pia naye adumu kwenye ndoa yake. Lakini kusema kwamba mimi nitajua mambo ya kifamilia ya ndani, hivyo vikao vya ndani mimi sijui.
Na Esma alisema bwana, kumtaarifu kaka yake Diamond kwamba anakwenda kuolewa ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu hakudhani kama kaka angeweza kuelewa, kwa sababu ndoa zake zimekuwa nyingi mfululizo.
Hiyo ni kawaida. Mbona kuna watu wengi washaolewa ndoa kibao, lakini wanaendelea, kuna ndoa moja inakuja na kwa ya kudumu. Kwa hiyo hata kama nini, sio hiyo tu, yuko dadangu Dida kashaolewa ndoa ngapi, lakini bado anaishi. Kikubwa unapoenda kwenye ndoa ukiona mambo uelewi unaachana naye tu, mwanaume unaendelea na maisha yako. Kwa mfano kama Esma ana shida gani, ana dhiki gani yule? Ukiona anakuwa na mume basi kaamua tu kutulizana na mume wake, maisha yaende. Akiwa na mume haeleweki, anakaa pembeni, maana maisha yake peke yake yanamtosha.
Hivi Dida na ndoa ngapi?
Dida sijui, lakini zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, wewe udugu wangu yule.
Mbona umecheka? Na una kicheko cha umbea.
Hamna Dida ndugu yangu, najua tunazungumzaga ni story. Dida namwambiaga mimi, Dida hebu amsha kidogo jiji basi. Hebu tafuta ndoa moja.
Kwa hiyo akiolewa ndoa nyingine inakuwa kaamsha jiji.
Itakuwa kaamsha jiji. Yaani Dida akiolewa, yani kwamba kaamsha Dida. Moja katika story kubwa za Tanzania, basi Dida kuolewa. Dida akiolewa basi inakuwa kike kubwa mjini. Na mimi wanamwambia Dida anajua, namwambiaga Dida, dadangu, hebu amsha jiji kidogo basi. Tafuta hata kijitu cha ajabu ajabu mradi tupate ya kusema mjini. Anacheka ambavyo ana. Kwa hiyo vitu ni kawaida. Unajua kuna mwingine anaingia kwenye ndoa afu pengine kwenye uchumba akuti vitu ambavyo anaenda kuvikuta kwenye ndoa. Kwa hiyo uchumba unakuwa mtamu kuliko ndoa. Ndio maana unakuta wakati mwingine kwenye uchumba watu wanadumu sana, ukiona tu wanaachana.
Inasemekana kwamba Dida amerudiana na aliyekuwa mume wake, mheshimiwa mwenye jiji lake, Kumbi la Moto.
Mimi nasema kwa raha zake, maamuzi yake, mtoto wa kike yule. Maana Dida sio mtoto mdogo, anaamua kuwa naye, anamtafuta, anamchagua mtakaye. Pesa anayo wakati anao. Na hii pesa Dida hawezi kutembea na bwana asiyekuwa na hela sasa hivi, maana yake mwenye hela anayo. Kwa hiyo kwa kifupi mtu anatamba anavyojisikia mjini. Kama kaamua kurudia na mheshimiwa, safi, ndio maisha.
Sikia akapigwa goti kapelekewa mpaka gari.
Ya kuomba samahani.
Inawezekana, na Dida si mshamba wa magari pia. Ila akipewa gari kama hivyo hawezi kuacha. Hawezi kuacha, maana kashazoea kupewa zawadi kubwa kubwa. Mtu kama mheshimiwa Kumbi la Moto hawezi kutoa zawadi ya kitotototo. Sasa utatoa kitu kikubwa. Kwa hiyo hata mimi nawashauri madada zangu mnaoniona, ukiwa unapata bwana mwenye hela zake, basi wewe tumia wakati huo vizuri, upate gari ya maana, nyumba ya maana, uishi maisha yako, mambo yapate kuwa bulbul. Kila siku utakaa na uza migomba, wauza maembe, wauza mabungo, kila kukicha mwenzangu, maisha yanarudi nyuma tena. Maisha yatakuwa yaende mbele bwana.
Zaylissa katulia kwenye ndoa yake, lakini unakunywa juisi kidogo, una kitu nini hapo?
Kuhusu
Kuna kitu kuna keleketa kunywa tena.
Kuhusu Zaylissa bwana, Zaylissa naye mashallah. Naye ametulia kwa Manara. Na mimi namwombea kweli dua yake ya Mungu. Wamependezana Manara na Zaylissa. Wananoga, hata kuwatazama wanasikia raha. Mimi nimefurahi, naona kama Haji Manara kapata utulivu kwa Zaylissa, wallahi Mungu awajalie maisha marefu. Mimi nimependa ile mahusiano. Yaani na enjoy nikiwatazama wanavyoshana miguu vile kwenye mabeseni, mambo yanakuwa bulbul.
Nilisikia kwenye kipindi kimoja Esma Platnumz akiwa anazungumza akisema kwamba walimwambia kabisa hii ndoa iwe ya mwisho na ukiachika tutakuozesha kwa Manara. Unadhani ni kwa nini kaambiwa hivyo?
Manara anajua kulea eti. Manara anajua kutunza mwanamke. Manara mwenyewe kujitunza anaweza, hawezi kushindwa. Mwanaume yote duniani anaweza kujitunza mwenyewe. Kama mimi mwanamke nitakayekuwa naye mimi nimemuoa kwenye ndoa, acha wachumba tunaotembea nao, lakini mwanamke ninamuoa yuko ndani ya ndoa hata enjoy sana kwa sababu mwenyewe anajipenda. Kwa hiyo Manara anajipenda, anaweza kuishi na mwanamke yeyote vile. Kwa hiyo Diamond kumkabidhi Esma sio baya, akimkabidhi Manara pia ataishi vizuri. Kwa hiyo tunataka huyu shemeji yetu sasa hivi atulie vizuri na dada yetu ili amtulize, maana Esma akiona maisha sio vizuri ataondoka. Ila kama maisha yako vizuri anaishi.
Watu wanasema ukiona bleach hapa ujue ni upakome fulani huu.
What?
Ukiona bleach hapa mzee wa Ngenga akamwiga Pacome Zouzoua.
Mimi binafsi bleach imeweza kupaka toka niko nursery. Toka nursery naijua bleach. Nilikuwa napaka mpaka hii na kichwani. Nazipenda nywele zangu sana. Tena mpaka ukiniangalia, naomba muulize mpenzi wangu atakwambia huko chini nimepaka nini.
Ah!
Mimi wa njano mpaka kule.
Usiniambie.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mimi simuigi mtu kwenye jambo, nikifanya nafanya la kwangu. Na kama ataonekana nimemuiga kama ni mtu wa maana, safi. Maana vitu hivyo huwa vinaigwa. Leo mimi mtu atanishangaa vipi nikimuiga kitu Diamond? Atashangaa wakati yeye ndo kioo cha jamii Tanzania nambari moja, yeye kwanza msanii anafuata, anaanza yeye anafuata wengine. Kwa hiyo ukimuiga mtu kama Diamond uko sawa. Ukimuiga mtu mkubwa basi yeye ni vizuri kuliko kufanya kitu ambacho hakifanani na wakati tunaoenda nao sasa hivi.
Mzungumzaji Kajala, ukimya wake wa hapa karibuni.
Kajala ni mwanamke mzuri, ana tabia nzuri, anajua kuishi na watu vizuri, hana hasira za kijinga. Ni katika dada zetu ambao tunawapenda na kuwaheshimu sana. Namzungumzia hivyo Kajala, ni mwanamke mzuri, mashallah, mrembo, bado yuko anazeeka na utamu wake.
Gorofa la Mwijaku ni kweli lina thamani ya bilioni 1.3 unavyoona wewe?
Kwanza mpaka pale amejitahidi. Yeye ndo mjengaji, amejitahidi mpaka pale alipofika. Mpaka kujenga pale alipofika amejitahidi. Mimi bado sina gorofa kama lile. Kwa hiyo nasema nini? Nasemaje bilioni hajafika? Wakati mimi binafsi sina kama hata sijui bei yake bei gani. Kwa hiyo bei anaijua yeye. Kama kasema hivyo basi na mimi naamini. Ila mimi nitakapojenga gorofa langu nitawaambia kiasi fulani ndio nitajua kama ni kweli ama si kweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.